Edward.
Hello, my dear.
Oh, tumezoeana mpaka sasa unanitukana, si ndio?
Sasa nani amekutukana?
Eh, juu nadhani mimi sijui ndia ni nini. Kikamba hiyo umeniita mimi ni mjinga. Na Kisungu unasema mimi ni mndama, si ndio?
Romantic yako iko mbali sana.
Achana na romantic na nyama inaungua huko jikoni.
Sasa wewe ndio mwenyewe ulisema tuko wachache, kazi ifanywe vile iko. Unataka nikuwe jikoni, nikuwe huku kwa sababu niko na macho nane, miguu sita na meno 54.
Unafanya nini hapa?
Wewe unaona ni kama nini nafanya?
Hizi ni utoto hii unafanya. Unakuja kuchezea hapa kwa reception kwa pesa ya hoteli.
Sio umeniambia nikuje nipike chapati kwa sababu mwenye chapati hayuko.
Hii ni chapati.
Si ni chapati, kwani unaona ni kama nini wao?
Oh, kwa hivyo chapati inapikangwa hivi.
Hii, kwani wewe ni chapati hujawahi pika ama ni chapati hujui vile zinapikangwa?
Umeweka supu hapa ndani.
Si ndio hizi sasa nitachukua naweka hapa siive tupatie customer.
Oh, haya mwanga hapa.
Hapa.
Hapa. Ndio ufanye ikuwe round.
Okay. Na ni kweli nakimbia sana.
Chukua hii.
Nakwanga ya kusukuma.
Asukuma.
Chuende ndio nibaki
Hapana, nataka kuona hii ujuzi ya kuua chapati. Hizi sijaiona.
Hey, hey.
Ah, watch your manners. Wani unanitabua?
Naenda. Eh.
Haya, chukua uwekelee pale.
Yeah, okay. Hii.
Unaekelea sufuria ya
Umesema niwekelee hapo. Kana machara.
uwekelee hii unga yako ya maji, uwekelee hapa nione.
Na siunga iko kwa sufuria.
Chapati inapikangwa na sufuria.
Okay, unataka nini exactly kwa sababu sikuelewi.
Nataka ufanye ile kazi ilikuleta hapa. Nyama inaungua jikoni, umekuja kucheza hapa kama mtoto. Hii ni nini unafanya hii?
Okay, unataka aje?
Enda jikoni, nonsense. Kama hujui kupika chapati unaniambia mkumbwa manda mumanager sijui kupika. Enda jikoni.
E Mungu wangu, wewe sababu gaki kwa nini? Ene yapitia ya obegaki Mungu wangu. E wachu sasa alisema nipime hii ngapi? Hii peke yake vipi aki Nairobi watu wananyang'anywa. Eh.
Eh, wapi mama?
Aija. Mama yako.
Mama ya kifada ni mama yangu. Okay, si kawaida ni mama anakuaga hapa.
Oh, ni mimi sasa niko nilipata kibarua mpya. Ah, lakini usipeleke kierere na hapa kwa hoteli.
Wewe ndio iko hapa.
Sasa mimi nimepata kibarua mpya.
Haya, hey, okay.
Eh? Ngosaitiache?
Nafikiria nataka hapo kando.
Oh, hapo kando sasa labda unataka kujisaidia ni na hapa nyuma.
Hapana, hapo kando ya kukula ugali.
Eh. Oh, avocado.
Ya avocado.
Ah, kichokonia wewe unanisumbua. Si hata ndio hizi na unajua kuna mwingine amesinda hapa akiniuliza parachichi parachichi, ngamwambia parachuti hapa tunauzia wapi parachuti?
Akukuagi hizo parasisi walimaliza.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ni avocado, kuna fuereta na hizo zingine. Sasa hii yako ndio gani?
Unajua alinia kiswa chokonia. Ni nini nakusumbua kusema ukweli? Sasa unawezaje vinya kila kitu unavinya ya nini?
Si ni kuangalia ni ile ambayo imeiva.
Kwani tukitoa kwa shamba tulitoa zikiwa mbichi? Ni nini unakusumbuaga wewe?
Okay, nawezaje jua ile ambayo imeiva kama sijaponda?
Wacha mambo yako basi. Sasa umevinya sasa utanunua sote.
Oh, wale wengine walikuwa wanakuja hawafinyagi, mimi ndio mfinyi tu.
Haya basi umemaliza. Kucha sasa univinye.
Oh, nikufinye wewe ni hapa kando.
Ni nini nakusumbuaga wewe? Kila kitu.
Oh, okay, basi kama unataka kufinywa, kalia hapa ukae kama hizi ufinywe.
Chokonia, wacha kuniongeleza nikawa mimi si kabisa kwenda.
Ona lambu kongala pastless. Mimi sitaki stress leo. Nimetoana na wewe huko na tutaanzana hapa tena. Ni masaa ya kazi na unakaa hapa.
Hake mtu hawezi pumzika hii kazi kwani tuko utumwa.
Kupumzika ni mbinguni. Ukienda huko utapumzika na akina Shendo Laka, Noah, kila mtu.
Lakini hapa unafanya kazi.
Okay, ukanikuta huko mbele ukaniambia chakula inaungua, nikuje niangalie. Sai haiungui. Unatakanga aje madam?
Kama chakula haiungui, unajipea kazi ingine. Unapaswa kuwa huko gate ukifanya watu masanji. Ukitoka hapo unakunja upangie hii compound na Edward. Ukimalizana hapa, uende sito upange hizo kuni.
Akanikue kila mahali kwani mimi ni omni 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 omni.
Unapaswa kuwa wewe ni multipurpose. Ukimalizana na kuni, uende uoshe hizo vitambaa.
Vitambaa tena.
Nafanya kitu inaitwa rationing of workers. Hii economy haitaki watu wengi hapa. Kwa hivyo kama huwezi fanya more than one job,
Sawa mama.
ni nani unaita mama?
Pole mzee.
Edward, Edward.
Aki basi hiyo kelele yangu imetosha.
Kelele ngani?
Okay, hiyo mabakisha pelekea Shemasunde.
We.
Yangu naona dus ifike hapo.
Mimi nakwambia kazi yenye unapaswa kuwa unafanya hapa.
Nisaidie simu yangu naomba, niko na miss call.
Hii si masaa ya kupingiangwa simu hapa. Kwanza unapingiwa na nani?
Ilitaka kuangalia kitikotoko.
Hizi jokes za hapa mimi sitaki, na uchungulikie hii moshi.
Kamama kisirani akaeleweki.
Na huyu mama pia yako na handwriting. Handwriting yake ni style ya poa kabisa. Tena inakaa kama ya Slay Queen. Tena una.
Chemasunde, endelea kukaa, endelea kukaa, ndio nimesema.
Oh.
Oh, unakaa eh?
Sikuwa nakaa, nilikuwa nataka kunini, sikuwa nataka kupita. Siwezi nikakaa tena.
Ni nini nakusumbua kusema ile ukweli?
Hata hakuna kitu ambacho kinanisumbua. Ile shida iko. Hakuna shida mate, nimekuja tu
Wewe unakuja, unakuta ofisini hakuna mtu. Badala ukae pale nje unisubiri, wewe unaingia mpaka ndani, unaanza kufanya shughuli zako, unaangalia vitabu, hazikuhusu nini wala nini. Je, nikija niseme kuna kitu kimepotea, wewe ndio umechukua, utakasirika?
Mimi Chemasunde na basi nikakuipia mimi si mwizi.
Mimi sijakuwekelea, nasema kwa mfano Chema. Unaweza enda ofisi ingine ya mtu mwingine, uingie vile umeingia, pengine kuna kitu kilikuwa kimepotea kitambo. Huyo mtu akija akikupata hapo ndani, obvious atasema ni wewe ndio umechukua hiyo kitu, juu ni wewe umepatikana ndani. Inafaa unafanya heshima. Ukija Chema, ukikuta mtu hayuko kwa ofisi yake, kaa pale nje, pumzika hapo mpaka mwenye ofisi aje muingie na yeye ndani. Ni vibaya sana kuingia kwa ofisi ya mtu kama mwenyewe hayuko. Tumeelewana?
Ndio.
Haya, nielezee shida yako.
Oh. Nini? Uliza kama unataka nikae chini ama niweze kusimama hapa.
Si ukae.
Ungependa nikae pande hii ama nikae pande?
Usianze kuniuliza maswali haiwezi kujibika. Kaa pali unataka.
Nikae pande hii tu. Mama Kai, sasa kusema ukweli, kuna mambo mingi inaendelea. Kuna shida mahali.
Tatizo gani?
Shida kidogo tu lakini bado ni kubwa because mama Kai, hii hoteli iko na maneno. We, zile vitu zinaendelea hapa lakini wacha tu nisiongee mambo mingi. Ile shida ambayo iko ni kama hujasikia. Mogaka
Wewe huyu Mogaka alikuingia wapi? Tukikaa tu kidogo hakunaga story ingine unaweza kuja kunielezea isipokuwa story ya Mogaka. Kwani Mogaka ni nani wako wewe? Ni familia yako?
yes, family.
Ni ndugu yako? Sasa shida iko wapi? Hata akipatikana na nini inakuhusu nini wewe? Mbona huwezi kunielezea yako, unakuja unanielezea mtu mwingine? Ungekuwa unakuja unanielezea yako, unaniambia madhe, niko na shida hii na hii na hii, ama hivi na hivi. Lakini wewe saa zote Mogaka, Mogaka. Hiyo yako imezidi Chemasunde.
Kwa sababu iko
Wewe nilikuandika kazi ufanya kazi gani?
kuserve customer.
Sasa hizo dakika zote umetoka kule kusavu watu, umekuja hapa kwangu. Hizo ni dakika ngapi zimepotea? Si ni mingi sana. Unakuja unaniletea ripoti.
Lakini nikitoka hapa nakimbia mbio niende nikafanye surfing na nikafanye kazi zangu zote nitamaliza na sitakosa.
Mimi sikukuandika unichungie watu.
Ama ukuja kuniletea ripoti yoyote. Mimi niko na manager ambaye anaweza fanya hiyo kazi wewe unataka kujiekelea. Sasa wataka kufanya wewe ndio bora zaidi kushinda huo manager wangu.
Yes, nimekusikiza mama.
Na kama unataka kazi hiyo manager uniambie nikupatie. Unasikia? Simama uende kazi yako.
Sawa. Hata si unaweza kunionyesha handwriting yako.
Nimekuambia utoke uende Chemasunde. Sitaki maneno mengi tafadhali. Tayari ushaniudhi.
Sasa nataka limao.
Nzuri. Ngao. Unasema?
Limao.
Siulize kitu unajua iko. Sasa limau ni nini?
Hii hapa hata.
Sisi ni ndimu.
Kwani limao na ndimu tofauti iko wapi? Ene hata hujui kazi yako. Ni pesa ngapi?
Malingo nayo hata hiyo huwezi nunua wewe. Ni 150. Yes, moja 150. Najua hata ukuwa na pesa. Oh, ni kuwekwa, umewekwa huko. Sisi ati tujui limau, limau, limau nini? Usiniletee hapa. Kwani unadhania wewe ni nani? Ah.
Mugaka.
Mwauko.
Nimekuja.
Mkayo.
Nataka uende pale kwa barabara. Kuna mboga nimeacha hapo.
Parapara lakini. Okay.
Na hiyo mandizi unakula. Umekula kwa nini? Hata hii machungwa.
Ni customers zile walikuwa na vinya, ngaona kuliko situpwe ngakula.
Sasa nataka kuniambia mpaka hii mandizi yote wamefinya finya.
Sio hiyo peke yake, baka hii wamevinya hii. Acha ngokatie hii uone.
Na hii hasara yote nani analipa?
Hii ni mwenye kibanda kaki.
Wewe ndio utalipa.
Sasa unikata na
Hebu nikuje na hapo kwanza unipatie ile pesa umeuza na hiyo macho yako nilikuangalia tu siku ya kwanza. Nikaona hiyo macho yako si mzuri. Wewe ni mkora, wewe acha nikuje.
Sasa macho yangu imeharibikia wapi?
Pikabu. Na mtu akifanyiwa pekabu unafaa ujibu ubu kama wazungu.
Ole Matubu, tafadhali hizo vitu zako za maajabu maajabu za kuchinga chinga peleka huko mbali. Mimi zile stress niko nazo saa hizi siwezani nazo. Niwache kabisa, niko na vitu msito msito zenye zinanibeba nimejaza kwa roho. Tafadhali niwache.
Sasa mimi unaniletea ma oho oho sho sho chuntu zako nipeleka wapi? Changamkaka, hii maisha unajua hanaka, hii ndio sasa sio raha, ndio hii maisha kabisa. Sio kukata umesononeka, umesononeka.
Zile stress niko nazo, haki ya Mungu. Nakwambia saa hizi nasikia kabisa ndaweza chukua dunia nipeleke juu. Tena ni mbinguni nataka kushuka ifike chini. Yaani niko na vitu mingi saa hizi zile vitu naumia kwa roho ni mingi. Roho yangu nasikia tu it is painful, it is nini.
Chemasunde. Mbinguni na anga zikaenda zikakamatana. Zikakuwa sasa zimepatana kwa junction. Unajua sikuelewi unamaanisha nini kisakitali, ndio nikushike mzuri, ndio nifanye kitu naitwa analytical, nijue shida iko wapi.
Lakini niko na stress, ni siko sawa. Mpaka saa hizi nikijaribu kulala hakuna usingizi. Anajaribu kutafuta usingizi, nakataa mpaka na mesa za kulala hakuna usingizi. Sasa tena ndoto zinakuja. Ndoto ni zenye ninakuja ni worst kushinda kitu ingine yoyote. Nimechoka.
Chemasunde, nilikwambia moyo hapana tumia kupenda, tumia moyo kusukuma damu. Hiyo ndio kazi ya moyo. Sasa mimi najua hapo kile kinakusumbua ni kama mwanaume. Najua.
Afadhali ingekuwa mwanaume bwana, hiyo ingekuwa rahisi, ningejua vile ndafanya. Lakini ni kama ni mwanaume bado.
Bas.
Okay, ni mwanaume lakini si mambo na mapenzi yake.
Ukiangalia mtandaoni wanasemanga gwama wewe anaenda kwa bafu, anaoga, anarudi kwa sokoni. Sasa hiyo ndio watafanya. Hainanga mambo ingine.
Lakini ni bado ni kama hujaelewa shida yangu kabisa.
Okay, ni nini?
Ah, Mama Regina Katunge.
Oh, modeja.
Regina Huyu mama ujiona ile kitu ametendea Mogaka. Shalala amemfuta kazi ameenda. Mogaka mwenye tulikuwa tunakaa hapa na yeye tunapendana, tunasikilizana, tunafanya maneno na yeye, yani tuko sawa, tunacheza games. Yani alikuwa tu mtu mboa kabisa.
Okay, ona saa kwa sababu sasa unasononeka, unasononeshwa kwa sababu Mogaka ilifutwa kazi.
Si ndio?
Wewe umefutwa kazi.
Hapana, mimi sijafutwa.
Mimi nimefutwa kazi.
Basi wewe bado uko hapa hujafutwa wewe?
Mogaka afutwaye anakuhusu nini?
Yaani Ole Matope kabisa, unataka kuniambia roho yako imefika kiasi hiyo yote? Mimi nilikuwa nafikiria wewe ni rafiki wa dhati wa Mogaka. Kumbe wewe ni rafiki wa Bible.
Two bob. Umeenda juu sana, two bob. Hii Nairobi Kenya hakuna mwanaume anakuanga mama ya mwenzake. Kila mwanaume anajitafutia kwa maisha. Mtu akifutwa kazi kwa sababu ya umang'a yake, mimi anakujia wapi? Who am I to nini? Sa os nini? For you.
Siamini wewe ndio unakuanga the best friend yake kabisa, leo umekuwa the worst enemies wake.
Angalia huyu.
Ni makosa. Basi Ole Matope sikiza, na si kwa ubaya. Aki arere. Huyu mtu anahangaika. Mogaka aki arere hayuko sawa. Saizi mpaka hana mahali pa kulala. Saizi mpaka hana chakula ya kukula, mpaka hana hata fare, yani anaendanga tu akiomba. Hana hata chakula. Hana hata mahali pa kulala.
Ndio.
Aki tumsaidie kama tunaweza kumtolea 35% ya mshahara yetu.
Amekuwa serikali tumtolee kodi. Umesema hana chakula?
Ana.
Mkipatana mwambie akuja nikatakate anikule. Mshahara yako ikatwe.
Ole Matope.
Hiyo ni ndoto ya mchana, my friend.
Customer, unafurahia?
Mimi nakuambia, yani wewe tangu kuje kwa hiyo hoteli. Ay, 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 ay. Mimi nakunywa chai nasikia nimekunywa chai.
Ukifurahia pia mimi nafurahia.
Eh.
Yue.
Eh?
Ndio hii bill.
Ah, mpaka muko na bill.
Si ndio?
Matunge, mimi nakwambia ina sort wine. Hiyo hoteli inaenda kuwa elevated to a 5-star hotel.
Hapana, itakuwa international.
Eh? Sasa international inakuanga 5 star. Yaani mzungu anaweza kuja, wale watu wakubwa wakubwa.
Watu kama Kalonzo.
Si ndio hiyo? Unajua hapo nyuma wakina hii nani hii Jakisi ilikuwa inakuja tu inaniambia bili yako ni 185. Na shangaa 185 chai tu na mandazi 185 namna gani? Ndio tunaanza kuhesabiana.
Mambo imebadilika sasa.
Eh. Ah, pia wewe mimi naona hapa iko kisungumukuti. Sasa hii si ni chai. Chai is 30, which is very much correct. Mandasi is 20. Yes, mandasi nne ni 20, which is very much correct. But now this other item, I don't understand this one. What is this one? Hii umeweka 20 bobi.
Sukari ile ya ladha.
What is that? Sugar.
Hiyo.
Nakuuliza aje Katunge? Hii sukari yenye imekoroga ndani ya chai ndio una charge mimi 20 bob.
Unajua saa hii sukari iko na pesa mingi, alafu ile in the ingredient ukiprepare unachanganya maji na majani na maziwa, lakini sukari unaweka ikiwa private.
Katunge, unajua mi sasa hii kitu ni kama inashangaza mimi. Si sukari ilikuwa ndani ya chai? Ama umeletea mimi sukari ingine hii kando ile hapana mimi sijaelewa.
Unaona ukipika chai na unaona sukari saa hii kwa economy iko na pesa mingi, kwa hivyo tunaiweka ikiwa ya mwisho.
No, you are low. You are wallowing. Unacheza sana. Tena usijaribu mimi na vitu kama hiyo, unasikia? Usijaribu mimi na bili kama hii ya kijinga kijinga. Kama sukari iko ndani ya chai, sasa uri gani nalipa sukari kando? Atu nabilia mimi sukari ya 20 bob. Since when did that happen? Hiyo ni kitu mimi siwezi lipa, unasikia? That is extortion of the highest order and I'm not going to pay such a thing.
Umeongea kitu mingi, lakini it is because of the economy.
Sasa nakuulizaje Matunge? Sasa we umesa bill mimi mpaka sukari ya 20 bob. Alafu bado wewe unajiandikia hapo plus tip. I cannot pay such a thing. This is extortion of the highest order.
Si tip ni ile ya kusema asante.
Asante kitu gani? With this kind of extortion, I cannot. Siwezi lipa vitu kama hii mimi. Nilikuwa nafikiria wewe ni msichana mzuri, kumbe wewe pia ni like the rest of them.
Ati utalipa? Hii utalipa.
Sitalipa. Sitalipa.
Utalipa.
Haya.
Tutaona kama utatoka hapa.
Wewe ngoja utaona kama nitatoka.
Tutaona kama utatoka. Tutaona.
All I can afford to pay.
Tutaona.
That's 50 bob.
Ongezea pesa ingine hapa.
Ya kazi gani?
Ongezea pesa ingine hapa. Sawa, tuone kama utatoka hapa.
Toka kwa njia, nataka kupita.
Sitatoka.
Nyako ina doka.
Sitoki, sitoki.
Napita na wewe.
Nini mbaya na huyu? Jiangalie kwenda huko hata usikunjange hapa.
Nini mbaya Mogaka?
Hakuna.
Wewe umeacha kazi kule inaendelea. Unakuja hapa unakuja kuniambia nini?
Mimi sijakuwa kwa kazi.
Wewe ni mgonjwa? Ala. Sasa Mogaka unalilia nini shwali?
Mama Kayai, kwani hujui sijakuwa kazi hiyo karibu wiki mzima?
Wiki nzima? Mogaka, ukuwa kazi wiki nzima kwa nini?
Utakosaje kujua na wewe ndio mwenye kazi, si nilifutwa?
Nani alikufuta Mogaka?
Mama Kayai, mimi hata miaka yote tumeishi na wewe, hujawahi nifuta kazi ni kunisimamisha alafu mnanirudisha. Mama Kayai, hii wakati niliulizwa nimefanya kazi miaka ngapi kwa hoteli ya Vitimbi, nikamwambia mimi nikiwa mtoto nilikuwa naona ikitengenezwa mpaka mkipima vile ule fundi alikuwa anapima akikanyaga hapa na hapa, alafu miti ya kwanza ikaanguka, alafu nikahesabu hiyo miaka yote hivyo hiyo hoteli ikitengenezwa mpaka saa hizi ni miaka 18. Akaniambia hati nikiuzia customers chakula, hiyo chakula inanukaga uzee.
Ati chakula inanuka uzee? Tangu lini chakula ikanuka uzee Mogaka?
Ndiye alisema, halafu akaniambia Mama Kayai alinichapa viranya, yani viboko 18, imagine.
Kwa nini upigwe viboko?
Hata saa hizi nimekaa hivi, uoni nimekaa na moja.
Mimi sitaki kufuata maneno ya mtu mmoja. Na sijui ni nini kilifanya wewe ukafutwa kazi. Hapa kuna maneno inaendelea ambayo hata mimi mwenye hoteli sijui ni nini. Manake mfanyikazi atafutwaje kazi na mimi mwenyewe pia sikuelezewa kama kuna mtu amefutwa kazi.
Nilisema mume discuss pamoja, hata saa hizi nimekuja kuomba msamaha Mama Kayai.
Lazima kuna makosa wewe ulifanya na kuna makosa manager amefanya. Kwa hivyo lazima tukae chini mimi na wewe na huo manager anielezee shida iko wapi.
Yangu tu makosa tu ilikuwa moja tu, wakati tukiwa pale nikiserve customers, ngaenda kwa customer ngamwambia nasikia tumbo si mzuri, anisaidie na tissue paper. Akatoa 50 akanipea nganunue.
Sasa sitaki maneno mengi. Naenda kamuite manager.
Sienda umuite.
Mimi niende? Si wewe ndio nakwambia ukamuite ukuje tuongee hiyo maneno.
Mama Kayai, mimi hata sasa tunaongea naye sina nguvu, hata nimekuja nimejificha. Sitaki kumuona Mama Kayai. Nimekuja unilipe mshahara yangu.
Basi tosha. Ndachukua simu mimi mwenyewe ndampigia.
Kabla hujapiga simu. Unajua kitu iliyoko. Aliniandikia hapo ati mimi ni unproductive.
Hiyo ni nini?
Unproductive ni kama vile ng'ombe akishindwa kuzaa. Yaani ng'ombe akikataa kama hazaagi anaitwa unproductive. Mama Kayai, mimi ukiniangalia hivi ni unproductive na vile nimezaa watoto